السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخوة الأفاضل، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، فلقد فاز المتقون. Hakika ni jambo la kumshukuru Allah, yeye ambaye ametuneemesha neema nyingi, na miongoni mwa neema alizotuneemesha sisi hapa ni kutuwafikisha kuweza kusali salat al-maghrib jamaatan, na baada ya kusali salat al-maghrib fawafaqana lijulusin fi talab al-ilm shar'i, akatuwafikisha kukaa katika ibada adhim, katika ibada iliyokuwa kubwa, nayo ni ibada ya kuitafuta ilmu ya sheria. Wala yakhfa ala talib alilmi ahamiyat hadha almajalis. Ni jambo ambalo halifichikani kwa talib alilmi umuhimu wa vikao hivi. Tutosheke kwamba ni vikao ambavyo faida zinazopatikana ndani ya vikao hivi hazipatikani katika vikao vinginevyo vinavyokaliwa tofauti na vikao hivi. Yale ambayo talibul ilmi anayapata Anapokuwa katika vikao kama hivi na mfano wake, basi aliyoko kwenye migahawa, aliyoko kwenye runinga tazama taarifa za habari, au akitazama mipira ya haramu hiyo, au aliyoko akisoma magazeti, au aliyoko katika majukumu yake, kiujumla yale wanaoyapata waliopo katika vikao kama hivi hawana uwezo wa kuvipata. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, anaelezea Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah, kuelezea zile faida ambazo zapatikana kwa wale watu waliokaa kwa ajili ya kufundishana dini ya Allah tabaraka wa taala, kwamba aelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinatu wa haffatuhum al-malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah tabarak wa ta'ala fi man 'inda, au kama qala. Yule aliyekaa katika vikao kama hivi, vikao ambavyo yanatoka maelekezo, si maelekezo ya matamanio ya nafsi ya mtu, wala si maelekezo ya mapendekezo ya mtu binafsi, la, vikao ambavyo maelekezo yake ni qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba. Hiki kikao, yule mchache ambaye anatoka katika vikao hivi akiwa amepata faida ndogo, ni kwamba amekaa na watu wema ambao wasema hum qaumun la yashqa jalisu. Tulabu alilmi ni watu ambao as-sadiquna al-mukhlisuna fi talabihim lililmi, wa nas'alu Allah jalla wa ala an yaj'alani wa iyyakum mimman yatlubuna al-ilma lillahi azza wa jalla, ambaye amekaa na yule ambaye anasoma dini ya Allah, basi ni vigumu kupotea mtu huyo. Kwa uchache anaupata kutoka katika majlis ni zile faida za elimu za kusoma za talibul ilm, hata walau kana lam yafham shay'a, hata kama atakuwa hajafahamu chochote, lakini amekaa katika kikao kifundishwacho dini ya Allah ndani yake. Kwa hiyo alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajajikusanya watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabarak wa taala, yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah tabarak wa taala, au yatadarasunahu bainahum, au wakawa wanafundishana Yale yanayohusiana na maneno ya Allah tabarak wa taala, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watakapokuwa katika hali kama hiyo ya kusoma kitabu cha Allah au kusomeshana, amesema Allah katika hili kasema hivi, katika hili kasema hivi, katika hili kasema Mtume sallallahu hivi, katika hili ulama wameelekeza hivi. Ukiwa katika kikao hicho, Mtume anasema nazalat alayhim sakina. Jambo la kwanza, wanatelemkiwa na utulivu. Yani Allah jalla wa ala anawajalia wale walioko katika vikao hivyo kuwa na utulivu wa aina yake, utulivu ambao haupatikani isipokuwa kwa wale ambao wamekaa vikao kama hivi. Lakini pia wanafunikwa na mbawa malaika, mbawa au malaika wanawafunika wao kwa mbawa zao, ridhan bima yasna, kwa kuridhia kile ambacho wako wanakifanya wakati huu. Lakini pia Allah tabarak wa taala anawateremshia rahma, na Allah jalla wa ala kukuingiza wewe katika rahma zake. Hadha fadlun adhim wa minnatun kubra, hii ni fadla iliyokuwa kubwa na neema iliyokuwa kubwa, sababu hataingia peponi isipokuwa yule aliyehurumiwa na nani? Aliyehurumiwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini kubwa zaidi, wewe uliokuwa hapa, anakutaja Allah tabaraka wa taala kwa majina yako yaliyokuwa mazuri kwa viumbe wake waliokuwa bora ambao ni malaika wake. Haya aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama faida za aliyekaa katika vikao kama hivi ni faida kubwa ambazo hazipatikani katika vikao vinginevyo tofauti na vikao vya aina hii. Achilia mbali kwamba wewe umekaa baada ya sala umo unasoma huku wasubiria salati al-isha, kwa muda wote huu wewe unaandikiwa upo katika ibada, upo katika sala. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kila Muislamu al-aqil al-baligh, kila Muislamu ambaye ana akili timamu alifikia umri wa kulazimishwa na sheria, an yahtamma bimithli hadhihi almajalis alilmiya, takiwa atilie umuhimu mfano wa vikao hivi vya kiilmu. Nas'aluhu jalla wa ala bimannihi wa karamihi wa biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yufaqihani wa iyyakum wa jami'a almuslimina fi dinihi. Al-amru athani, jambo la pili, talibul ilmi, ziko adabu ambazo anatakiwa awe nazo akiwa katika vikao hivi. Kuna mikao anatakiwa akae talibul ilmi, Kuna namna ambavyo anatakiwa awe akiwa mbele ya mwalimu wake, na hayo utakuja kuyaona biidhnillahi alkarim. Lakini sal nafsaka, wewe talibu ilmi ambaye unakaa mbele ya mwalimu ana kitabu, yeye mwalimu ana nini? Ana kitabu, alafu wewe umekaa mtupu, huna hata karatasi. Hadha arun wa aibun wa hadha halun la yaliqu bi talib alilm. Hii ni aibu kwa talib alilmi. Unakaa huna daftari, unakaa huna kalamu. Nini matokeo yake? Matokeo yake ni baada ya dakika moja wewe unaanza kusinzia, sababu huna alama yoyote ya kuzingatia yanayozungumzwa, illa man rahima Allah. Kwa hiyo Allah Allah, huwezi jua neno utakaloliandika litakunufaisha wewe katika aina gani na litawanufaisha wangapi baada ya wewe kutoka hapa kuelekea unakoelekea. Fahimu? Kwa madama bado tupo katika njia ya utafutaji wa ilmu, lazima tujipambe kwa mapambo ya wasomaji wa dini ya Allah. Wafaqani Allah wa iyyakum. Wiki iliyopita tulisoma ndani ya kitabu chetu Daruratu Fahmi alkitabi was sunna ala fahmi as-salaf as-salih, udharura wa kukifahamu kitabu cha Allah na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Tayeb, tukawa tulisoma limadha fahamu salaf, kadhalika alayatu fi fadlihim. Tulisoma kwa nini ufahamu wa wema waliotangulia, ni kwa nini tulazimike sisi Waislamu kwa ujumla, liman arada an-najata min adhabi Allah subhana, kila Muislamu ambaye anahitajia kusalimika na kuokoka na adhabu za Allah tabarak wa taala, kwa nini alazimike kusoma kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotutangulia? Akaeleza maelezo ya swali hilo Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu wa saddada khutah. Kadhalika ayaeleza maelezo kadhaa ambayo na sisi tuliyasoma mbele yenu, na baada ya hapo tukaingia akaelezea al-ayatu fi fadlihim, aya zinazoonyesha ubora fadla za masahaba za wema waliotutangulia kwa ujumla, kama ambavyo tuliona maana yake. Waliyawm maana al-ahadithu fi fadlihim, leo tunaendelea na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam zinazoelezea ubora wa hao wema waliotutangulia. Qala hafidhahu Allah ta'ala, minha, miongoni mwa hadithi hizo, fi kutubi alhadith, ndani ya vitabu vya hadithi, kutubu fadail sahaba, viko vitabu ambavyo vimeandikwa mustaqilla, vimeandikwa vitabu Vinavyojitegemea vikielezea fadhila na ubora wa masahaba. Sah. Wa hadhihi ba'daha, anasema na hadithi zifuatazo ni baadhi ya hizo hadithi ambazo zimewekwa katika hivi vitabu. Qala hafidhahu Allah, rawa shaykhani an rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ma almuradu bishaykhayn? Ma almuradu bishaykhayn? Hina الإمام البخاري وكذلك الإمام مسلم رحمهم الله تعالى ورحم الجميع. Kwa hiyo anasema hadithi hiyo iko katika ai imeelezewa na mashekhe zetu wawili maimam ambao ni Sheikh al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim, toka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam qala khairu ummati qarni, khairu ummati qarni, kwamba bora ya umma wangu ni karne yangu mimi. Taona maneno ya ulama kuhusiana na maneno haya, makusudio ya karne ya Mtume ni karne gani? Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, hadha ma'ruf. Qala Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, anasema al-Allama Ibn Hajar al-Asqalani, al-muradu biqarni an-nabiy, makusudio ya karne ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi hadha al-hadith, katika hadithi hii, as-sahabatu al-muradu biqarni an-nabi sallallahu alayhi wasallam ay as-sahaba, wanaokusudiwa karne ya Mtume inayokusudiwa ni karne ambayo walikuwemo wakiishi Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Kwa wanaokusudiwa hapo ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wal muradu billadhina yalunahum, na makusudio ya wale waliowafuata, ay alqarnu alladhi ba'dahum, karne iliyokuja baada ya hao masahaba. Alqarnu alladhi ba'dahum, karne iliyofuata baada ya masahaba. Wa hum tabi'una, na hao ndio wale wanaitwa at-tabi'un, at-tabi'una. Walmuradu billadhina yalunahum, na wa makusudio ya kusema na wale ambao waliwafuata, hum atba'u at-tabi'ina, hum atba'u at-tabi'ina, wanaokusudiwa ni wale wafuasi wa wale waliofuata masahaba, wale wafuasi wa wale waliofuata masahaba. Hadha alhadith qala wa waqtada hadha alhadith, na ikapelekea hadithi hii iliyotangulia an takuna as-sahabatu afdala min at-tabi'ina wat-tabi'una afdala min atba'i at-tabi'ina, wakadhalika qala an-Nawawi rahimahullah. Anasema imepelekea hadithi hii an takuna as-sahabatu afdala min at-tabi'in. Kinachofahamika katika hadithi ni kwamba ni jambo lililokuwa wazi kwamba hadithi inatuelekeza kuwa masahaba wao ni bora kuliko wale waliowafuata masahaba, na wale waliowafuata masahaba, yani karne ya pili baada ya karne ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu min atba'i tabi'in, hao ni bora kuliko wale ambao walikuja Baada ya karne ya pili, ya kwa maana karne ya tatu, si ndio? Qala wakadhalika qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Hivyo hivyo hayo maelezo aliyoyataja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ndiyo maelezo pia aliyoyatoa al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kwa katika hadithi hii tunapata kufahamu kuwa karne iliyokuwa bora katika quruni al-umma, katika karne za umma huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni karne ya nani? Karne ya masahaba. Kisha karne iliyokuja kufuata katika ubora ni karne ile iliyokuja baada ya karne ya nani? Masahaba. Na karne iliyokuwa bora baada ya karne hii iliyowafuata masahaba ni karne ya nani? Karne ya wale ya tatu, kwa maana wale waliowafuata masahaba. Hifadhu hadha, tuelewana tena. Kuna manufaa makubwa, kuna faida kubwa ya kuelewa haya, hasa hasa katika zama hizi tulizokuwa nazo, zama ambazo zimekithiri watu ambao wanajiita ni walinganizi, lakini mambo wanayoyazungumza au mambo wanayoyafanya au maelekezo wanayoyatoa katika jamii ni maelekezo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha maelekezo hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuelewana? Kwa ukiyafahamu haya basi utakuwa ni mjasiri pia, yani ukiwa na imani ya kwamba mimi ninatakiwa niwafuate wema waliotutangulia, bora katika hao ni kina nani? Masahaba. Kisha bora baada ya masahaba ni wale waliokuja baada ya masahaba. Kisha bora ya wale waliokuja baada ya masahaba ni wale waliokuja baada ya wale waliokuja baada ya nani? Baada ya masahaba. Unakuwa ni mjasiri kwa sababu una asili unayoishikilia kwamba hapa siko tayari kutamka kauli wala siko tayari kufanya kitendo isipokuwa kiwe kimetokamana na watu wangapi? Na watu hawa. Kwa ujasiri unaopata wa kwanza ni kuuliza. Leo imekuwa kuuliza inaonekana ni aibu. Bana, wewe unatuambia tuandamane, hebu nieleze, Mtume aliandamana kipindi alipokuwa chini ya utawala wa Makuraishi? Hapana bana, kuandamana. Tayib, je, baada ya kufa yeye masahaba na Umar, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, wale waliokuja baada yao, kuna aliyeandamana? Aljawabu la. Je, wale waliowafuata? Hamna aliyeandamana. Kwa tutasema hiki unachokileta bid'a na uzushi. Kwa nini? Sababu wewe hauwezi ukaifahamu Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu kuliko hawa waliosoma kwake. Tunaelewa hivyo? Tufahamiana? Tayib, wewe watuambia kwamba maulidi ni ibada, si ndio? Au twende kwenye maulidi mwaka huu maulidi kitaifa tuko sehemu fulani, mwaka huu katika kijiji hiki maulidi itakuwa Bugarama, itakuwa sijui wapi wapi.
Swali ni moja, haina shida, mafuta tunayo, pesa tunazo, si ndio? Ila tukinaishe, sababu tunatumia mali zetu, tunatumia nguvu zetu, tunatumia muda wetu, tusitoke kapa, tupate thawabu, si ndio? Sasa hebu tuambie, Mtume alijifanyia hayo mazazi? Alijifanyia maulidi? Hapana. Je, masahaba zake? Hapana. Je, wale waliowafuata masahaba zake? Hapana. Je, wale waliowafuata masahaba zake? Hapana. Bana, tunashukuru, endelea na bidaa yako. Fahamiana? Usiwe mnyonge kwenye dini yako. Huyo ni mtu, laalla asabahu madha ashawa au asabahu shubha fala tadhhab ma'a. Inawezekana ana shubha, ametiwa utata katika dini, kaenda sababu aljahil yadhhabu bishubhatin wahida, au katiwa matamanio, yeye anapenda kuona wale kina mama wakinyangua pale, apenda kuona zile sinia zikibebwa za ubwabwa analetewa, au kapenda umashuhuri au mambo mengine. Kwa hiyo ili uweze kujua msimamo wake na maisha yake, swali dalila, uliza dalili, hiki umefanya umetoa wapi? Tuelewana? Hii bid'a ya maulid ni bid'a ambayo imezuka katika karne ya 4 huko karne, yani baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingapi? Miaka 400. Na imezushwa na watu si Waislamu pia, sababu ni Mashia qabahumullah, ni watu hawataki kusoma. Tayib, basi soma hata kwa kuuliza. Kwa kujua msingi huu inakufanya wewe uwe na nguzo ya kuegemea, uwe na nguzo ya kufanya nini? Ya kuegemea. Tufahamiane ifuatayo. Hiyo ndio sunna. Tupo katika zama ambazo alqabidhu ala dinihi kalqabidhu ala aljamr, yule aliyeshikamana na dini amenyooka, huyu anaishi maisha ya kipekee, anazongwa na kila anayehisi huko karibu naye. Kuna bana ikatulia mfano kwamba aliyeshikilia dini yake kisawasawa ni sawa sawa na mtu aliyeshikilia kaa la moto, na unatakiwa uvumilie hata talqa rabbak. Tuelewane kwa qala hafidhahu Allah ta'ala, rawa Muslim wa Ahmad, amepokea Imamu Muslim hadithi nambari 2531 na Imamu Ahmad katika Musnad hadithi nambari 10966 an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nujumu amanatun lis-samai fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa amruha wa ana amanatun li ashabi wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun.
Wa ashabi amanatun li ummati fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Fi hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu arda, ni hadithi ambayo ina kisa. Tayib, ni hadithi ambayo ina nini? Ina kisa kwamba masahaba radhi za Allah ziwe juu yao walisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam salata al-maghrib. Shabada ya hapo akashauriana, bana, ni bora tukae tuvumilie ili tusali pia na nani? Tusali na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala inayofuata. Kwa wakawa wamekaa msikitini wanasubiri sala iingie ili wasali nyuma ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume kaingia, alivyoingia akawauliza, bado mpo hapo? Wakasema ndiyo, tuko hapa, tumekubaliana tusubiri kama tulivyoswali nyuma yako baada ya salati al-maghrib, basi tuswali baada ya isha, tuswali nyuma yako katika salati al-isha. Baada ya hapo ndio akasema haya maneno, qala an-nujum amanatun lis-samai, kwamba ay anna an-nujuma ma damat baqiyatan fas-sama'u baqiya, kwamba mbingu nyota ni alama ya kuonyesha usalama na amani katika mbingu. An-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ni unavyoona nyota hapo mbinguni, basi uelewe kuwa ni alama ya kuonesha usalama wa mbingu kuwepo na amani yake. Kwa hiyo kubaki kwa nyota ndiko kubaki kwa nini? Kwa mbingu. Qala, asema fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa amruha, nyota zitakapoondoka zikaisha, muda wake ukaisha, zikapukuchika, basi mbingu jambo lake litafika, litakuwa limefika. Tuelewane kwa nini? Tuelewe katika hili, tuelewe kwamba usalama wa mbingu kuendelea kubaki, kuendelea kuwepo ni zile nyota kuendelea kufanya nini? Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa ana amanatu li ashabi, akasema na mimi hapa mnaponiona, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, amanatu li ashabi, mimi ndiyo amani, mimi ndiyo usalama wa masahaba zangu, ndiyo kinga ya kuwaepusha masahaba zangu na fitan na vita, wartidadi man irtadda, si ndio? Fa idha dhahabtu, mimi nitakapoondoka, ata ashabi ma yu'adun, basi masahaba zangu pia yatawafika yale ambayo walikuwa wakiahidiwa.
Miongoni mwa yale ambayo wameahidiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatawakuta, yatawapata kwa kutokuwepo yeye, mahi dhakiruni biha, barakallahu fikum. Ena waman ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Hadha awwal au hadha minha al-akhar. Jingine tena, aywa, wasatakhtalifu hadhihi al-umma, ikhtilafu haziko baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, bali baada ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu arda. Masma Umar, اسمه عمر. ايوه، نتعلم مع أننا نتذكر على أن قرأنا على أن عبد الله بن أبي قحافة ابن من؟ ابن عثمان رضي الله تعالى عنه. طيب، kwa baada ya kuwa mtume amekufa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na hii ndiyo imani yetu na hii ndiyo itikadi yetu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikufa kama ambavyo walikufa waliokuwa kabla yake yeye na kama ambavyo wanaendelea kufa watu wengine. Limadha qultu hadha? Ahlul bid'ah hadahum Allah la ya'rifuna hadha wala ya'taqiduna hadha. Watu wa bid'a ukiwasikiliza katika maneno yao kana kwamba hawaitakidi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam afanyeje, alikufa. Ukisimama au ukiangalia katika mawalidi hizo wanazozifanya katika maulidi pale, iko milango inasomwa, iko milango inasomwa, lakini pia kinakuwa kimeandaliwa kiti, na wanaitakidi kuwa, wanadai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria katika maulidi. Kwa wanakuwa kwa mambo yao, mara wanakurupuka, wanaita tahia wenyewe, mara wanaanza kumkaribisha, mara yani mambo ya kitoto. Wa ma'al asaf hawa mahizbi hawa alikhwan almuslimuna hawa wa ansaru sunna, naweza nikasema ikhwani msielewe, ansaru sunna hawa miongoni mwa viongozi wao wako watu wanaitakidi hivi, kama leo maneno yasema Hasan al-Banna, si ndio? Katika beti shairi ambazo alizitengeneza yeye, bali yeye wale walikuwa wakisalimia yeye akasema kwamba anahudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anawasamehe wale wote ambao wamehudhuria. Kiwaambia Maansari, kaeni chini msome itikadi yenu. Viongozi wenu walikuwa hawajui itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, hawakuelewi, kana kwamba wanahisi ni adui wao, kumbe wawatetea, wawasaidia, wawanusuru, wawahurumia. Sasa mtu ambaye anadiliki kusema kwamba Mtume sallallahu anahudhuria katika maulidi, Mtume sallallahu anasamehe wote ambao wamehudhuria katika maulidi, hadha yaarifu al-aqida au at-tauhid? Hadha la yaarif tauhid ar-rububiyyah al-uluhiyya, kwa sababu waman yaghfiru adh-dhunuba illa Allah la ahad.
Hakuna ambaye ana uwezo wa kusamehe madhambi zaidi ya nani? Zaidi ya Allah. Sasa huyu ambaye ni miongoni mwa viongozi wao wakubwa, wanapotoa kauli naona vifua mbele kwa vinywa vipana, wakitoa kauli yake wanasema yeye kigongo, kigongo, itikadi hamna, tauhidi hakuna, kigongo hiki, hiki siki hiki. Tufahamiane ikhwata. Sasa ndio maana nikawaambia kwamba sisi watu wa sunna